Mimi hata Banyarwanda bagabule hii nchi, hata wakamate hii Kongo, mie sitaingiaka mu Banyarwanda, kwa maana Banyarwanda bananijua zaidi, wataweza nikula hata na nyama. Na weye sasa baki nikula mie nyama, wewe tabakia wapi? Na ine aska hatutarudi nyuma juu ya kupambana na M23. Kwanza mimi niko nasikia ile jina, nasikia hata roho yangu inaniuma sana. M23 ikuye tutawala. Kutawaliwa na M23 ni kama vile mwanamke mwenye kutoka mimba.
Kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote yanayojiri mashariki mwa DRC, lakini pia dunia nzima. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ninayo furaha tele ya kuweza kukualika katika habari zetu za siku ya leo, ikiwa ni tarehe 31 mwezi Julai mwaka wa 2025. Kama kawaida, tuko hapa kukujuza kila kinachojiri huko kwenye uwanja wa vita, lakini pia maeneo mengine. Na ili uendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde, tunakualika wewe kusubscribe chaneli yetu, kucomment, lakini pia kusambaza kwa walio wengi, ili nao pia endelee kupata habari zetu kama kawaida. Miongoni mwa habari ambazo tumekusanya siku ya leo, msikilizaji wetu, ni kwamba Kamanda Ngoma Mzito akiwa kiongozi wa kundi la kizalendo la Biloze Bishambuke amewapatia motisha majeshi wake, lakini pia anawaomba kuwa imara kwa ajili ya kupambana na kukomboa kwanza Minembwe. Kamanda Ngoma Mzito amezungumza hayo mbele ya vikosi vyake akiwaambia ya kwamba hawatokubali kamwe kuongozwa na waasi wa M23 maeneo ambako wanapatikana. Lakini pia tutajielekeza uko Uvira ambako baada ya gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi kukabiliana na vitisho 17, hatimaye suluhisho imepatikana baada ya kikao kilichofanywa pamoja na gavana wa jimbo lakini pia viongozi mbalimbali wa kizalendo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, na kusihi kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Na tufungue ukurasa wetu wa habari tukianzia na habari kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, ambako kamanda wa kundi la wazalendo la Biloze Bishambuke Delphin Kahimbi Ngoma Mzito amewahimiza wanajeshi wake na kuwaomba kuwa makini na kuwa tayari kwa ajili ya kuweza kukomboa kwanza Minembwe, lakini pia ameonyesha uofu wake iwepo waasi wa M23 watakuja na kudhibiti maeneo ambako wao wanapatikana. Anasema haipo tayari kuongozwa na waasi wa M23, labda hao tayari ameshatoweka. Kulingana na yeye, anasema ya kwamba ni vema wazalendo kuwa imara kwa ajili ya kuanza kukomboa maeneo ambako waasi wa M23 wanapatikana. Lakini pia anasema ni hatari sana iwepo wazalendo wasipokuwa makini, kwa sababu waasi wana kabila ambazo nazilenga ikiwemo Wafuleru pamoja na Wabembe.
Fabebe oye! Wazalendo oye! Wakongomani oye! Hatupendi jeshi wa kwenda zagara zagara ndani ya vile. Unakutana uko jeshi kwa kweli, kuko madifikulte fulani, kuko wakati mtu anasemaka niko jeshi, unakutana bezako wanaanza kunyangula nyangula mubaya, wanaanza ndio maana bamoya wanabebaka masiraha kwa juu, ni bebe hii silaha nione kama niko jeshi. Lakini askari mwenye kutoka muvita hawezi sema muvile kila mara na silaha, unakutana alishalewa. Wakati unaenda kunywa pombe uko kiongozi, usiku unaenda kunywa pombe mubarabara, Oscar, kwa maana ukilewa ndani ya barabara utafanya vitopare pale mubarabara. Maana silaha ina puissance na pombe yenyewe unakunywa nayo inakuwaka na puissance. Oscar, nikisikia jeshi wa FABB renseignement wanisaidie. Wa FABB mwenye atalewa mubarabara naanza rusharusha masasi mubarabara na ni adui. Ule muniite mbio mbio afungwe zaidi. Oscar, sisi hatupokee yake. Sasa nani mwenye atakupokeza? Msubiri kwanza tumalize kazi, kila mtu apate grade yake na fonction yake, kwanza pokee. Na tutakula franka za nchi kwa usalama, maana tunapambania nchi yetu. Lakini Banyarwanda wakirekipere tutakimbilia wapi? Mimi hata Banyarwanda bagabule hii nchi, hata wakamate hii Kongo, mie sitaingiaka mu Banyarwanda, kwa maana Banyarwanda bananijua zaidi, wataweza nikula hata na nyama. Na wewe sasa baki nikula mie nyama, wewe utabakia wapi? Sina utakufa. Nataka kuambia yule yoyote traître mwenye kuwa mubishambuke, renseignement mufanyie kazi. Aska bakomanda secteur mufanyie makazi. Maana kuna makabila mingi anasemaka mie niko Muamba, mie niko Mushale, mie niko Mutumba. Anze ambia ule Mushale mwenye kuwa mule, uanze geuza nia mbaya, wala ule Mutumba mwenye kuwa mule, ile na irefuye kwa jina la Yesu iondo. Na ukiwa komando nasikia soda wako anakuwa kwambia ngusie, tuko tunaona kama jamaa yetu tutaweza kula franka fulani, tutaweza fanya hivi, tutaweza fanya hivi, ile na ikatala na ikatala na ikatala. Ukileta ile jipange kwa yako tope na wewe tukakutafute kama vile wengine wa M23. FABB tuko standby kupambana na M23 saa 24. Aska hatutarudi nyuma juu ya kupambana na M23. Kwanza mimi niko nasikia ile jina, nasikia hata roho yangu inaniuma sana. M23 ikuye tutawala. Kutawaliwa na M23 ni kama vile mwanamke mwenye kutoka mimba. Oscar, maana banabeba Banyarwanda kumugongo. Na unajua walisema uwariye Kamurundi arakishura sia na Babembe, mujue mambo yetu tulifanyaga kule kuvilima. Amwikumbuki? Benyi balilunguzaka manyumba na kukula ngombe za mingi ni ba. Ha? Si William alikuwa kule, Ngoma naye alikuwa kule. Mnajua mambo yenyewe tulifanyaga kule. Mtetezi ali si kule. Ile kusema sema mie niko Mubembe, mie sitagombana, mie niko Mufuleru, mie sitagombana. Subiri muda ufike, utafurahi mwenyewe. Wariye Kamurundi arakishura. Na nyie bakomanda secteur mwenye atatembelea murushwa na mwenye atatembelea mwingine madifficulté. Ni kumutafuta ahadi mwisho. Maana huko hakuna vita, huko kwa barabara hakuna vita. Huko niliona vita yenye kuwa huko. Kuko vita ya matelefoni. Betu tole Babembe twaonda bino. Twe tuli Bafuliru tusimiri kokono. Negative. Tupambane kwanza. Gisi Mubembe na Mufuleru gisi banaishi, haiko ndio gisi Banyarwanda wataweza ishi na sisi. Musikia sana ile neno. Maana sisi tunaoa watoto wa Kibembe na Babembe wanaoa watoto wa Kifuleru. Sasa Banyarwanda balitukatala sema sie. Ndagushakirwa n'umunyamoko. Sasa ule munyamoko ni sisi. Sasa wakati mwenzako anakukatala usimuowe, ule ni adui yako. Ashika. Lakini wakati mnachangana, muyomba huyu nani, Mufuleru ni muyomba, Mubembe ni muyomba, na nani ni muyomba. Sasa wale wa muyomba atakuwa anasema muyomba utaniua. Anasikia huruma, lakini ule mwingine atasikia huruma. Songa Mbele kulifanyika mambo magumu sana. Songa Mbele ndio wakati wa mshumba balilunguziwa manyumba na mnajua vile. Ndio wakati baba yetu alikuwa anabeba masashe. Ila nataka kuambia hivi. Nyinyi kama vile wajeshi wa FABB, kama vile wa komando wa FABB, kama vile wa akida wakuu wa FABB, mujikaze tukomboe Minembwe. Shabaha yangu tukomboe Minembwe hapa mbio mbio.
Tuingie na sie Kamanyola. Tukutane kia hii hai. Askari. Tukutane nani? Kia hii hai. Kwa maana tukikomboa Minembwe tutakuwa na avantage ya mingi. Hivi niko napenda tuonane na baseni pesa sasa wenye kuwa hapa na wengine wenye kuwa hapa, tusaidiane tukomboe Minembwe. Maana Minembwe ni mzigo ya kabambi yenye kuwa hapa. Minembwe yenyewe inatulemelea zaidi. Na Minembwe tu bakitobola tu basi mambo yanaharibika. Ila tunaona kama mambo inaenda kuwa mazuri, maana nchi yetu inadidima zaidi. Inadidima juu ya nini? Ya wale wenzetu wenye kujua banani wenye kuja na banakula makuta ya banani. Mimi sitakulaka hata sanfra ya M23 juu ya nchi yetu. Maana nikikula zile makuta na mimi watanikula.
Huyo uliyekuwa ukimsikia hapo ndo kiongozi wa Biloze Bishambuke, kundi la kizalendo ambalo linaendeleza mashambulizi dhidi ya waasi wa Ngumino Twirwaneho kwenye milima ya kuinukia Fizi, Itombwe na Mwenga. Na tukijielekeza huko tarafani Uvira ni kwamba baada ya gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi kuweza kukabiliana na vitisho 17, hatimaye suluhisho imepatikana. Hiyo ni baada ya kikao kilichoendeshwa na gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini pamoja na viongozi kadhaa wa kiserikali na wale wa kizalendo jijini Uvira. Hivyo gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi kwenye kikao alitumia fursa hiyo kuweza kutengeneza pamoja na viongozi mbalimbali wa kizalendo na kufikia makubaliano yenye kuwa sahihi na kusemea kwamba yote ambayo yalikuwa yanaundwa na maadui kutaka kutenganisha gavana na wazalendo ili waadui wapate nafasi. Baada ya kikao hicho, sikiliza kile ambacho walizungumza.
Ni kusema kikao ambayo kilikuwa hapa leo kulikuwa kamchanganyiko kidogo na baba yetu na watu wakaprofite, waadui wakaprofite kukapandisha sana, lakini kwa leo tumekamata compromis na compromis yetu ni kusema tuendelee kupigana vita, na liwali amesema iko nyuma yetu, na ile mambo walikuwa wanasema ya michango ya wazalendo ameikamilisha. Kwanza amezidisha kuchangia zaidi ili wazalendo waendelee kuwa na nguvu, na amesema iko nyuma yetu pamoja na makamo liwali na tume lake lote, president wa assemblée provinciale, ba ministre bake, commandant region, wote wanasema watasapoti wazalendo. Kwa hiyo mimi kama coordinateur wa wazalendo ninashukuru sana kwa sababu hii ndio nilikuwa natafuta, kwa sababu hauwezi kuikala mwingine bila kuwika jogo. Kama haiwiki mwingine, wenye mwingine hawatajua. Na mimi nilikuwa nataka niwike gouverneur afikie kwa hii wakati ya kujua kama Uvira kuna wanaume na wale wanaume tuko nyuma yake na hata tuacha. Ule mwenye alikuwa anasema oh, tutaua gouverneur, nani anaweza kuua baba yake? Ni Magufuli wa Uvira. Leo anaongoza barabara inataka kujengwa na mapave nataka kuwa hapa na wazalendo tunapata nguvu ya chakula, nini ingine? Na natumaini ya kwamba sisi kama tume la wazalendo la Uvira tutafanya sécurité yake, kwa sababu kila kazi iende kwa mpango wake. Natumaini ya kwamba tumezungumza na wazee wa busara walikuwa ndani, makominote zote zilikuwa ndani, na wa general comme general Makanaki Kasimbira John, commandant region wa wazalendo, na tumemaliza vizuri na kikao kimepita vizuri. Mungu ashukuriwe sana.
Unaweza kuwaambia nini raia ambayo iliwaza kama kuna shida kati yako wala kati ya wazalendo na liwali wa jimbo?
Na tumaini ya kwamba raia tunaposimama kupigania nchi, raia ilikuwa nyuma yetu, na tunaambia kwamba raia wajue kwamba mambo yamemalizika na kumepitika msamaha, na Biblia inasema panapo msamaha hakuna hukumu tena. Liwali kulikuwa tu confusion. Confusion ndio ilikuwa raia ya Uvira, raia ambao wako wenye wakongomani wenye wako ndani ya nchi ya Kongo na ambao wako nje ya nchi ya Kongo Wajue ya kwamba tumekutanana na liwali na tume lake lote na tumezungumuza, mambo yamekuwa vizuri, na kwanza wazalendo tumepata nguvu kuzidi ambazo tulikuwa nazo. Raia wa Uvira wawe posés, gouverneur ako déterminé juu ya ile maproblème ya couloir humanitaire. Ile couloir humanitaire ilikuwa ni ngazi za juu na amevisuspendre mpaka wakati hiérarchie itakamata madécision. Mena raia iwe apaisée kusema kama ile macouloir humanitaire hakuna yenye tapita pale, sababu naye liwali wa jimbo alikatala kabisa, na tumekuta ndani mwake mko uzalendo. Asante sana.
Andika. Gavana amejieleza. Baada ya kujieleza amesema kama kuko tatizo kidogo tumetengeneza na kuelekezana kama jinsi amesema. Chakula cha wazalendo amesema ataongeza. Ile kitu amesema, sisi tulisema, sisi tuliomba ile misaada yenye inaweza kuja hapa ya kutoka kwenye mataifa ipitie Burundi, tutakuwa d'accord, sababu wale ndio ndugu, magumu yetu ndio yao. Kile chakula kipitie Tanzania, tuko huru na tunasema gavana ni mtoto yetu. Apatia ile, naomba sasa lenye nasema naomba kwa gavana, sababu wakati tulifanya interview kwa kusema tupeleke kibarua, kuna mambo walipitisha kuteve 50 Kinshasa. Naomba yeye mwenyewe kwa kauli yake kuwa sisi tumetengeneza na wazee, hakuna shida na hakuna problème. Tunaomba Mungu atubariki, atushindie magumu. Sisi tunataka umoja ni nguvu na hatuna ubaguzi. Mtu yoyote mkongomani aliyoko hapa tunamkamata kama mtoto yetu, tugomanie nchi yetu, tupate amani. Mungu atubariki, asante.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, nasema shukrani za dhati zije kwako wewe ambao uko nasi katika habari zetu za asubuhi, mchana na jioni, na kualika kuwa nasi tena katika habari zetu za hapo baadaye. Hii ni Amani TV Media. Usisahau kutuandikia unatufuata kutoka nchi gani. Asante kwa muda wako.